Hello, leo tunaendelea na somo letu ambapo leo tunaenda kuangazia makundi mawili ya vifaa muhimu kwenye fani ya ushonaji. Tutaangazia vifaa vya kupimia na vifaa vya kukatia. Karibu. Tunaanza na kundi la kwanza la vifaa vya kupimia. Tutaenda kuanza na kifaa kinachoitwa tape measure, measuring tape. Hiki ni kifaa tunaweza tukakifananisha na kamba, lakini kifaa ambacho kinatumika kupima vipimo vya mwili vya mtu yule ambaye unataka kumshonea hiyo nguo, unampima ili utakapoenda kushona nguo iweze kuwa sawa na mwili wake. Lakini pia hutumika kupimia vitambaa, hutumika kupima wakati wa kuchora pattern na wakati wa kushona pia bado utaendelea kutumia hii tape measure. Na kifaa cha pili ni ruler. Kuna aina mbalimbali za ruler, ambapo kuna ile ruler ndefu ambayo hii husaidia kuchorea mistari ya wima na mistari ya ulalo unapokuwa unataka kukata nguo yako. Lakini vile vile kuna ruler zinaitwa French curve ambazo ni ruler zenye mikunjo, na hizi huwa tunazitumia kuchora. Huwa tunazitumia kuchora, no, I mean huwa tunazitumia kupima kwenye maeneo yaliyo kuwa na mikunjo au yenye mwinuko, kwa mfano shingo, kwapa, hips. Tunatumia rula aina hii za French curve. Na vile vile kwenye eneo tutaangalia chalk au kalamu, ambapo kalamu tunatumia wakati ule tunapotengeneza pattern. Utahitaji kalamu kwa ajili ya kucholea hivyo vipimo, kumark hivyo vipimo, lakini pia utahitaji chaki kwa ajili ya kucholea kwenye kitambaa chako. Na hapa tuna chaki za aina mbalimbali. Kuna chaki zile za vumbi ambazo zinatumiwa mashuleni, lakini kuna chaki maalum ambazo hazina vumbi, zimetengenezwa maalum kwa ajili ya vitambaa, kwa ajili ya nguo kama unavyoona hapo kwenye picha. Kundi la pili la vifaa ni vifaa vya kukatia. Hapa tuna kifaa cha kwanza ni mikasi. Kuna mikasi ya aina mbalimbali na I mean, kuna aina nyingi za mikasi. Kuna mikasi maalum ya kwa ajili ya vitambaa, kuna mikasi kwa ajili ya kukatia karatasi na material nyingine ngumu kama vile canvas au lace. Tunashauriwa kwamba haupaswi kutumia mkasi huo unaokatia kitambaa huo pia ukatie karatasi, unafanya ule mkasi kuwa butu. Hivyo ukiwa kama fundi unapaswa kuwa na mikasi ya aina nyingi. Kuna aina mikasi mingine na meno yake hapo kama msumeno. Ile mikasi ni maalum kwa ajili ya kukatia kitambaa ili kisifumuke, na wakati mwingine huwa hutumika kwa ajili ya kufanyia finishing. Yaani badala ya kupiga overlock unatumia mkasi aina hii ambapo na inaitwa pinking shears. Kifaa kingine cha kukatia kinaitwa rotary cutter. Hii ni cutter ambayo ina uwezo wa kukata vitambaa vikiwa vingi kwa pamoja kama unavyoona kwenye picha hapo, hiyo ndo rotary cutter. Lakini pia katika hivi vifaa vya kukatia kuna kitu tunaitwa tracing wheel. Hii inatumika kuhamisha ile pattern yako, ule mchoro wa pattern, sasa kuhamishia kwenye kitambaa, una trace ili sasa uweze kukata kwenye kitambaa. Kifaa kingine ni kamkasi kadogo. Aka kamkasi kanatumika kukata uzi pale unapokuwa unashona, unatukatia zile, unapokuwa unamaliza kushona unakatia zile nyuzi. Hilo ni kundi la vifaa vya kukatia. Okay, kwa leo tunaishia hapo. Tafadhali like, share, subscribe. Tukutane kwenye video inayofuata ambapo nitaenda kuelezea juu ya vifaa vya kushonea kimoja baada ya kingine. Bye.